Kwa majina naitwa Emmanuel Enos Brigi, natokea Kisesa pale, mji mzuri, mji wa raha. Injinia aliposema kwamba watu tunakula miogo, watu wakachukulia kwamba injinia kakosea, kumbe injinia ni injinia yule. Yule ni professional na ndio maana maneno yake yote yamezaa matunda. Miogo kama kawaida, tumebakiza kipande kadogo tu hapa kutoka Tunisia.
Safi.
Ila na maganda yapo.
Nini unachowaambia wanayanga wenzako kuelekea mbio za ubingwa?
Nawaambia wana Yanga wawe na imani na Yanga, wawe na imani na Profesa Nabi. Sisi kwetu ushindi ni burudani na tunajiamini. Profesa Nabi, wao wana kocha wao yule ni mwana hip hop, suruali kubwa, shati kubwa. Sasa mwana hip hop na mpira wapi na wapi? Watasubiri sana. Yanga ni moto mkali, ni bara, yani ni unbeaten ya 46 na bado tunaendelea kuchafua, watasubiri sana.
Matokeo ni mazuri, maana cha muhimu ni pointi. Unaona? Cha msingi ni pointi. Alafu isitoshe timu ilikuwa imetoka safari imeunga moja kwa moja hadi hapa. Yaani hapa wamejitahidi kucheza sana, unaona? Maanake yani ambacho ziko tunataka ni pointi kwanza ziwe zipatikane ili tutoe wale waliopo kule juu. Maanake hapa tunapoelekea kwa staili hii ina maana wale tutawatoa tu, unaona? Maanake hata msimu ule walitangulia hivi tukaja tukakaa tukatoa. Kwa hiyo Azam leo tunamtoa anarudi nafasi ya pili. Wanabaki wanagombaniana na yule nafasi ya pili. Kama mwanzo mwisho alitusumbua toka zamani, lakini sasa hivi hawezi kutusumbua. Maanake tulikuwa hatuna mdhamini mzuri. Sasa hivi hela zipo, wachezaji wanakula, yani wanachokitaka wanapata. Kwa hiyo tunafanya vizuri brother, yani matokeo lazima tutoe, kila mechi tunafunga, kila mechi lazima tufunge. Kwa hiyo kwa hapa tumemaliza hao vigogo wakubwa kuwafunga. Hao wengine watoka toka hawezi kutusumbua hata siku moja. Yani hapo ni mwanzo mwisho.
Furaha, nina amani, nina yani sijui niseme nini kwa sababu tumepata pointi tatu muhimu. Kwanza leo tushangilie ushangiliwa wa Yanga na Kagera.
I love you Yanga.
Nashangilia ushindi wa Tunisia. Leo nashangilia ushindi wa Tunisia.
Ushindi wa miogo.
Ushindi wa muhogo na sato na sangara.
Sawa kabisa.
Yaani leo nashangilia sato na muhogo na sangara na kachumbari.
Nawapenda sana timu ya miogo.
Naipenda Yanga.
Sisi ndio Yanga.
Sina cha kusema zaidi na sisi ndio Yanga, naipenda Yanga.
Sisi ndio wazaliwa wa Yanga.
Na sisi tunaliunga umo umo.
Yanga, I love you so much. Mwa, mwa, mwa.
Tumezoea kuona Mayele anafunga mabao, leo hajafunga. Hilo alizungumziaje?
Leo Mayele kwa sababu hakufunga mabao, sio kusema tumemzoea Mayele. Sio siku zote Mayele. Siku zote sio Mayele. Leo tumemzoea mtu mwingine babu. Mayele sio uzoefu wake, yani asifunge Mayele, afunge Mayele. Tumezoea mpira lazima ucheze. Mpira ni ushindi wa magoli, ushindi huu mitatu. Kushinda, kushindwa, kushinda.
Ila Yanga tuna matokeo moja.
Draw. Ila Yanga nafurahia draw, nafurahia point tatu muhimu. Nimeshashinda point tatu muhimu. Sina la kusema zaidi ya hilo.
Na tunaongoza na ligi.
Na furaha sana.
Muda wote mmeonekana mkila miogo, hiyo ina maana gani?
Miogo kwa sababu sisi ni Yanga, kwetu ni starehe, ni kiburudisho.
Unajua ndugu mtangazaji, msemaji wa Yanga aliposema kwamba kuna mashabiki mihogo, watu walichukulia tofauti. Watu wakaona kwamba wana Yanga ni mashabiki mihogo, na sisi kwa kulithibitisha hiyo tunaamua kutafuna mihogo hadharani ili wale wa upande wa pili wazidi kuumia kwamba hivi kumbe walichokuwa nakishinikiza kwamba labda msemaji wa Yanga akakosea katika mazungumzo yake, I mean engineer rais wa Yanga alipoongea kwamba Yanga ni mashabiki mihogo, upande wa pili wakaichukulia tofauti. Sasa na sisi tumeamua kuishinikiza hivyo hivyo ili waamini kwamba mashabiki mihogo bado tuko hai, ushindi tutazidi kuupata, pointi tatu. Na sasa hivi unaona, sasa hivi nimevaa koti kileleni, sasa hivi kuna baridi yaani nakwambia, na surprise kubwa sana. Unaona leo ameingia Clement Mzize akafunga goli moja muhimu sana ambapo hamna aliyekuwa anategemea. Kila mmoja alikuwa anamtegemea either Mayele au mtu mwingine kufunga, lakini Yanga unaona kabisa kwamba kuna kikosi kipana kulingana na mabadiliko yaliyokuwepo.
Hilo hapo na game linaisha.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.